Aliwahi kuja waziri, najua ni Ummy Mwalimu, alipita hapa kama saa 2 usiku, alituahidi kwamba kilomita 4 inatakiwa iwekwe lami. Sasa leo tena tunapata changarawe wakati alishatuahidi kwamba inatakiwa kilomita 4 tuwekewe lami. Leo tena tunasema changarawe. Yaani hapo wananchi kama tunachanganyikiwa hivi, lami hatujaipata. Asante.
Kuna lingine?
Kia Mungu.
Kuna lingine nasubiri. Ndio.
Kia Mungu.
Ndio.
Ase, sasa ndugu yangu, ninadhani hapo napata, mimi sikujua kama tena litauliza hili swali.
Ndio. Sawa, nimeshapata picha yake kamili.
Na nadhani hichi anachokiuliza yuko sahihi.
Ndio. Ni sahihi.
Lakini kitu cha kwanza mimi naamini wananchi lazima tuanze kushukuru kwanza.
Ndio.
Kwanza tunapozungumziwa hizo kilomita 20 za changarawe kifusi ni jambo la kushukuru. Sasa hili jambo naamini hili analoliuliza huyu mwananchi wa Mfereke kama alivyosema Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa waziri wa TAMISEMI alifanya ziara hapa, sijui kama mtakuwa unakumbuka, ni kweli alifanya
Ndio. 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 Naikumbuka kwamba aliahidi kilomita 4, nakumbuka.
Kumbe unakumbuka?
Nimejua. Nalikumbuka vizuri kabisa.
Sasa hoja ya wananchi labda mimi niliweke vizuri. Mimi naamini kwanza wanashukuru hizo kilomita 20. Lakini la pili ni kwamba hapa sasa wanakumbusha ahadi ya Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu alipokuja hapa Mfereke, tena ilikuwa jioni kama unavyosema wewe unakumbuka.
Ndio. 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 Ndio.
Katika maombi nilivyowakilisha wananchi, niliomba barabara ya lami katika maana ya kwenda kituo chetu cha afya na kuhudumia kata zile zingine.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu hapa by that time, kwa wakati huo alisema hataweza katika maana ya kilomita zote.
Ndio. Ndio.
Alisema ataanza na kilomita 4. Alisema ataanza na kilomita ngapi?
Ndio.
4. Kwa hiyo nadhani ndio hoja hii wananchi hapa wanaanza kukumbusha kwamba ahadi hiyo sasa kwamba iko wapi, ijapo ndio hali halisi swali lilivyoulizwa ndio limekuja hivyo kwamba sasa tuliahidiwa kilomita 4 za lami, halafu sasa mnatuambia kilomita za changarawe 20, lami yetu iko wapi?
Ndio. Okay, sawa sawa. Hapo nimekuelewa vizuri. Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa waziri wa TAMISEMI, kwa sababu TAMISEMI ndio inayoisimamia TARURA. Kwa hiyo ahadi hiyo haijasahaulika, hata kwenye kumbukumbu zetu ilipo, lakini kwa hatua chache. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Njombe kwa kazi kubwa anayowafanyia wananchi wa kata ya Utalingolo pamoja na kijiji cha hicho cha Mfereke. Amekuwa akiwapigania sana wananchi wa kata hiyo, lakini kwa kuwa yeye ni mwenyekiti pia wa halmashauri, waliweza kupigania na kupambana waanze na barabara hizi za mradi wa TACTIC ambao ni mradi wa World Bank, lakini hiyo barabara inaelekea upande wa huo wa Mfereke, lakini tumeanza na kilomita 2.7 ambazo zitaanza njia panda ya magereza hapo kwenda itaishia pale Mtoni. Lakini sisi kama TARURA tutaendelea kutengeneza kidogo kidogo, lakini ile ahadi tutaendelea kukumbusha, lakini kwa sababu watekelezaji ni sisi wenyewe TARURA, kwa sababu mara ya kwanza tulipima mpaka hapo Mfereke hapo mpaka hapo mbele, lakini kwa sababu kulingana na budget, kwa sababu budget ya lami inahitaji fedha nyingi. Kwa mfano hiyo budget ambayo tunatengeneza hiyo barabara, kama hapa nilipowaambia kwamba bajeti yetu ni bilioni 3.5, tukisema tupeleke labda barabara ya lami mpaka huko Mfereke tu kilomita labda 4, maanake bajeti yote itaishia hapo hapo Mfereke, hata Utalingolo haitafika. Kwa hiyo tunaangalia vipaumbele kulingana na bajeti ambayo tumepata, lakini Mheshimiwa diwani huyo amepambana katika halmashauri kutengeneza, wamepata kilomita 8 kwa 8.3 kwa awamu ya kwanza, zaidi ya bilioni 20. Kama bilioni 8, bilioni 20 inatengeneza kilomita 8 pamoja na jengo. Kwa hiyo hatua tunaanza sasa kutoka kwenye 4, lazima uweze ukatengeneza barabara ambayo yenye kiwango cha kilomita 4, lazima uanzie huku junction ambako unaanzia. Kwa hiyo tumeanza na kilomita 2.7.
Tukimaliza hizo kilomita 2.7 tukiongeza 1.2 tayari tutafika kwenye kilomita 4 ambazo tunatakiwa. Lakini hizo hata sisi wenyewe tutatengeneza, lakini tutaendelea kuomba zile kilomita 4 ili ziweze kuongezeka zaidi. Sisi wenyewe TARURA tunatamani sana tuweze kutengeneza barabara ambazo ni za lami, lakini sisi kama ofisi ya TARURA tumeendelea na utafiti material, kwa sababu saa hizi changarawe zinaisha. Je, tutawezeje kuziboresha hizi barabara? Ndio maana saa hizi kuna baadhi ya mikoa imechaguliwa wakawa wanaangalia kuangalia material gani ambayo tunaweza tukatengeneza kwa bei nafuu kwa kiwango cha lami.
Basi mimi nikushukuru
Ya, ndio. Sawa. Sawa.
kwa majibu hayo, kwa sababu wanasema ahadi ni deni na watu waliahidiwa, kwa hiyo kukumbusha ni haki yao.
Sawa. Ya, sawa.
Basi jamani, kama kuna mwingine ana swali kabla sijamtoa hewani hapa, kama mnaongea na ofisi ya TARURA moja kwa moja. Na wewe ilikuwa hiyo hiyo. I say, nadhani unasikia hapa eh?
Ndio, nimesikia ndio. Kwa hiyo ambia hata hizi 2.7 ulizopigania mheshimiwa bado zinaenda kwao huko huko. Mpaka hata mbunge mwenyewe aliacha iende Uwemba, lakini akasema ielekee njia ya Mfereke. Nadhani mara ya mwisho tuliongea na mbunge hapo akasema iende huku njia ya Mfereke, maana ni hatua kidogo kidogo. Maana nyinyi Mfereke tayari mnasogea mjini, sio muda mrefu mnaweza mkaibiwa kuja huku mjini.
Haya. Basi.
Sawa. Kwa mtaonja baraka za lami tu. Toni mpaka pale shule ya msingi kule juu kama unaelekea Utalingolo. Lakini kwa habari njema, mwaka huu tumetenga kilomita 20 kwa ajili ya kutengeneza hii barabara ya kutoka Mzengelendete kwenda Luponde, kuhakikisha wananchi tumetenga zaidi ya milioni 650 kwa ajili ya kurekebisha makaravati pamoja na kujenga hii barabara kwa kiwango cha changarawe katika bajeti ya mwaka 2026/27 ambayo inaanza mwezi wa 7. Naomba mpongeze mheshimiwa diwani kwa kazi nzuri anayowafanyia. Lakini hizi juhudi zote kwa sababu ya kupigania bajeti, kwa sababu kipindi anaingia bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 1, lakini baada ya kuingia madarakani tuliwaeleza changamoto, kwa sababu barabara nyingi tulikuwa tunatengeneza kwa kiwango cha udongo, lakini hao waheshimiwa wakalalamika, wakasema kwamba kwa nini barabara nyingi mnatengeneza kwa kiwango cha udongo? Tukawaambia changamoto ni bajeti, lakini mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge walipambana na kuishawishi serikali kuongeza bajeti kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 3.5.